Enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zinanifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo ametupa tukapata kuweza kumfanyia ibada yetu ya Morning Glory kutoka kanisa letu la VCCT. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya heshima ambayo nimeipata siku ya leo tena kuweza kusimama na kuhudumu katika ibada hii ya Morning Glory ya siku ya leo. Na nipenda lakini pia kumshukuru baba yangu pamoja na mama, mchungaji kiongozi pamoja na mama kuniruhusu wakati mwingine tena kusimama katika madhabahu ambayo Mungu amewapa kumtumikia. Mimi si siku zote sichukulii jambo kwa wepesi, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hiyo. Basi tutakwenda kuanza neno letu la leo kwa maombi, na baada ya hapo tutakwenda kulisoma neno. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa Bwana unatupenda na tujali, umetupa siku nyingine tukufanyie wewe ibada. Asante uliye mwaminifu Bwana, tunajikabidhi kwako katika siku ya leo tunapokwenda kulisoma neno hili. Mungu kapate kusema nasi yale uliyoyakusudia Bwana kwa habari ya maisha yetu. Mungu tunakusihi katika jina la Yesu ukaonekane, ukanitumia tunami kama chombo chako Jehova, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Mungu akubariki sana na asante kwa sehemu ya programu hizi ambazo zinaendelea kutoka kanisa letu la VCCT na kuendelea kuzifuatia ibada hizi kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki sana. Basi leo tunaendelea na nilivyosema pia ibada yetu ya Morning Glory ya leo, na tunaendelea na mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa nayo katika mwezi huu wa sita katika madhabahu hii ya VCCT, ambalo mkazo wetu ni kwa habari ya moto wa uamsho. Tunaendelea kutembea bado katika neno hilo katika tunapomalizia mwezi huu wa sita, siku chache hizi ambazo zimebaki. Nami namshukuru Mungu, na tutakwenda kusoma neno, tutakwenda kuangalia kichwa cha somo. Kama unaandika, andika chukua hatua, chukua hatua. Na katika kuchukua hatua, neno ambalo tutakwenda kulikazia zaidi ni kwa habari ya nidhamu ya uamsho. Nidhamu ya uamsho, chukua hatua. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema, kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Tarudia tena. Anasema kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika moja, utakatifu, na mbili, heshima. Bwana alibariki neno lake. Tumekwisha kuomba. Na neno ambalo tumekuwa tukitembea nalo katika mwezi huu kwa habari ya moto wa uamsho.
Ni kujaribu kuliangalia ni jambo ambalo ni rahisi sana kulitamka, ni jambo ambalo ni rahisi sana kuliongelea, kufundisha uamsho ni rahisi sana, kuyamkini ikawa nini maana ya uamsho nikafundisha, jinsi ya kutembea katika uamsho nikafundisha, jinsi ya kuenenda katika uamsho nikafundisha. Ni jambo ambalo unaweza kufundisha kiurahisi sana, lakini kiuhalisia kuweza kuona matunda au matokeo ya uamsho sio kitu ambacho ni jambo rahisi. Kuanza kuona uhalisia wa uamsho katika maisha ya mtu fulani sio jambo ambacho ni kitu ambacho ni rahisi sana. Na kwa nini? Kwa sababu tunavyozidi kwenda katika maisha haya ambayo tunaishi, kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea ambayo katika namna moja au nyingine ni kama yanasimama kinyume na imani ambayo tunatembea nayo, imani ya Ukristo. Kwa sababu uamsho mpaka pale unapoonekana ni pale ambapo watu wamesimama sawasawa kwa habari ya imani ya Kristo Yesu. Na kweli ili kapate kuweza kuonekana udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha ya mtu ni mpaka mtu ambaye anatembea sawasawa. Na leo maisha ya leo yamekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinarudisha nyuma mtu kutembea na Yesu Kristo, vina distract, vinaweza vikamtoa mtu katika ile focus aliyokuwa nayo ya kumtafuta Mungu. Na ndio maana kama nilivyosema awali, kutembea katika maisha ya uamsho, ya uhalisia wa uamsho, zaidi ya kufundisha, zaidi ya kutamka tu, zaidi ya kuitaja tu, sio jambo ambalo ni rahisi, au zaidi ya kujifunza. Pia inawezekana kulifundisha ikawa rahisi, lakini pia hata kujifunza ikawa rahisi. Nikawa na notes nzuri sana za masomo yanayohusu uamsho. Ni kama katika mwezi huu, naamini waliofuatilia ibada zote za VCCT, utakuwa na masomo mengi, utakuwa na notes nzuri sana zinazohusu uamsho. Kuwa nazo notes inawezekana ikawa ni rahisi sana. Kuwa na mfululizo mzuri wa mafundisho hayo umeyaweka inawezekana ikawa rahisi sana, lakini kutembea katika huo uamsho ambao tumejifunza ni jambo lingine kabisa ambalo inapaswa kuchukua hatua na inahitaji kuwa na nidhamu kweli kweli kuweza kuona huo uamsho. Nakumbuka zamani wakati tunakuwa, mimi nimekulia katika mazingira yasiyo mjini, mazingira ya kijijini, na wakati tunakuwa kulikuwa kuna msemo ambao huwa napenda kusema kwamba kusema kweli shetani kwa kama mpaka uende ukamtafute. Mazingira ya kijijini ni kama mambo ambayo yanaweza kukutoa katika uwepo wa Mungu sio mengi kama yamkini yalivyo mazingira mengine. Wakati mwingine ukiwepo kule ni mtu akiwa amekaa zake nyumbani, hakuna internet, hakuna chochote, yani it's less likely kwamba mtu atakuwa distracted. Ingawa si kwamba hakuna majaribu ya mazingira yale, na pia yako majaribu ya mazingira yale pia, lakini kiuhalisia huwezi ukiyafananisha na mazingira mengine. Ndio maana hata leo hii kuna mtu fulani akisikia mtoto wake anataka kwenda labda eneo fulani kwenda kuishi, kwa mfano taifa fulani ambalo labda sitataka kulitaja, anataka kwenda kuishi kule, utasikia mzazi atasema hapana, hapana, hapana. Kwa nini? Kwa sababu anajua mazingira yale kwa anavyosikia au kwa ambavyo hata mwingine amekwisha kuona, anajua sio mazuri sana kwa habari ya malezi ya mtoto. Kwa kuna mazingira ambayo huwa si mazuri sana kwa mtu fulani, hasa kwa habari ya imani. Na vitu gani ambavyo vinaweza vikafanya kwamba maisha ya imani yasiwe rahisi sana? Ni vitu ambavyo vina uwezekano wa kukutoa katika imani ulio nayo, katika misimamo ulio nayo. Maisha ambayo tunaishi leo, so many things. Ukiwa umekaa, hata kama umekaa, una vitu umezungukwa, wakati mwingine hata na simu tu. Simu inawezekana ukawa katika uwepo mkubwa wa Mungu ikakutoa kabisa katika uwepo huo. Unaweza ukawa kwenye social media, you just want to go to the social media. Kuna mambo mengi umekaa. Zamani kwa hata ukijifungia sehemu fulani uko peke yako, watu hawajui uko wapi. Lakini leo na simu, labda kama simu umeizima, kama simu iko on, hata uko wapi watu watakutafuta. Watu walitaka hata wakudistract, mtu akakwambia sentence fulani, akakwambia maneno fulani, yakakutoa kabisa katika ule mwelekeo uliokuwa nao. Na ndio maana kiuhalisia hata katika mambo makuu matatu ambayo tumekuwa tukijifunza katika uamsho, nimekuwa nikifuatilia mafundisho ambayo tumekuwa tukiyapata katika mwezi huu, ambapo unaweza ukaya group labda katika mambo makuu matatu, kwa habari ya ku catch the fire, kwa habari ya kupokea moto wa uamsho, lakini pia jinsi ya kuamka. Mtu alikuwa hajawahi alikuwa ameupokea, labda akawa ameupoteza ule moto, jinsi gani ambavyo anaweza akaurudisha tena ule moto. Ndio masomo ambayo nafikiri tumekuwa tukijifunza zaidi. Na namba tatu, jinsi ya kuweza kuutunza ule moto wa uamsho katika maisha. Haya mambo kuweza kuyatenda na kuyafanya na kuonekana katika maisha yetu yanahitaji hakika nidhamu. Maisha ya leo ya Mkristo, kutembea katika Ukristo wa kweli, inahitaji mtu mwenye nidhamu. Na ndio maana tumesoma katika Mstari hii ambayo tumesoma huu wa Thesalonika wa kwanza hii sura ya 4 mstari wa 4, kwamba kila mmoja lazima ajue kuweza mwili wake, lazima ujue kuutiisha mwili wako, kwa maana nyingine ujue jinsi ya kuendesha mwili wako, ujue jinsi ya kutunza mwili wako ili ukapate kuendelea kudumu kwa habari ya utakatifu kama walivyoandika mahali hapa katika mstari huu, lakini pia kwa habari ya heshima. Lazima mtu aweze kufahamu. Bila kuwa na nidhamu, self discipline katika maisha ya leo, you just can't make it. Bila kuweza kujua jinsi ya kuweza kudhibiti mwili wako mwenyewe, kuweza kudhibiti mawazo yako mwenyewe, kuweza kudhibiti mwenendo wako mwenyewe, you can't make it. Tutabaki tunaongea tu ngonjera za uamsho ambazo haziwezi zikatokea kama sitakuwa na nidhamu yangu mimi mwenyewe kwa habari ya maisha yangu ya rohoni. Kitu gani ninatazama? Kitu gani nafikiria? Vitu vingine naweza nikasaidiwa, labda mtu anaweza kanaviona nje, lakini nani anaweza kanisaidia kitu gani ambacho ninakiwaza? Ninawaza kitu gani siku ya leo? Kitu gani ambacho naruhusu kiendelee kutembea katika akili yangu? Hakuna ambaye anaweza akaona. Na hicho kitu kina mchango gani wakati mwingine kuharibu mahusiano niliyo nayo pamoja na Mungu, kuharibu njia ninayotembea pamoja na Mungu, kila ambacho Mungu anataka kukitenda na kukifanya katika maisha yangu ambacho huyamkini kinaambatana na huo moto wa uamsho, jinsi gani ambavyo linaweza karibu mawazo yangu ambayo nimeyaruhusu. Nje hamna ambaye anaonekana. Kitu gani niweze kuwaza, kitu gani nisiwaze, has nothing to do with somebody else. Sio swala la mtu mwingine, ni mimi mwenyewe. Jambo gani ambalo naruhusu na jambo gani siruhusu kuweza kukaa katika ufahamu wangu. Kitu gani niangalie, kitu gani nisiangalie, kitu gani nisikilize, kitu gani nisikilize, kitu gani nitende, kitu gani nifanye, kitu gani nisifanye. Haya yote yanategemeana sana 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 na maamuzi ambayo anayafanya mtu ndani ya moyo wake. With all the distractions ambavyo vinatokea siku za leo, na bado tunataka tuone moto wa uamsho ukitembea katika kanisa na ukitembea katika maisha yetu binafsi. There's no option. Hakuna jinsi nyingine, ni lazima tujue kujisimamia. Tukisema kwamba tukutane kanisani, tunavyokuja kanisani tukahubiriana, tukawa tuko vizuri hapa kanisani, tunapotoka tu nje hapo tayari dunia inatusubiri. Na tutatembeaje katika utakatifu? Ni pale tutakapotembea katika nidhamu, self discipline, kuwa na nidhamu binafsi kila mmoja. Na hiyo kitu itakusaidia sana kuwa na nidhamu kwamba nisome Biblia kiasi gani. Nani anayefahamu kwamba fulani anasoma kiasi gani Biblia? Nani anayefahamu mimi nasoma kiasi gani Biblia? Ni mimi ndio anayefahamu, na ni mimi pia kujitia moyo kwamba nitenge muda wangu wa kutosha kuweza kusoma Biblia. Natumia muda gani kwa habari ya kufanya maombi? Hakuna atakayekuja kunisaidia. Nitaomba tu labda haya ya kuja hapa kanisani ya kuomba tu dakika 5 10 tumemaliza. Lakini maisha yangu ya maombi yanategemea na mimi mwenyewe. Ninatengaje muda wa kufanya maombi? Nikitegemea tu huu muda ambao kanisa unatenga kwa ajili ya maombi, siwezi nikafika mbali. Huu moto wa uamsho tunaoongelea utabaki ni hadithi tu kama tutakuwa tunasubiri maombi ya kuja kuombea kanisani tunapokuwa na ibada. Inahitaji nidhamu binafsi. Naongea na nini ninapokuwa na majirani zangu? Naongea nini ninapokuwa na wafanyakazi wenzangu? Ninaongea na nini ninapokuwa na wanafunzi wenzangu? Ninaongea na nini ninapokuwa na marafiki zangu? It is self discipline. Kitu gani ambacho nikiongea, kitu gani nisiyokiongee? Kama nataka kuona moto wa uamsho namba 1 ukitokea katika maisha yangu au ukisimama na kutembea nao katika maisha yangu, lazima niweze kuwa na nidhamu binafsi. Na hiyo nidhamu binafsi haitataka ianze kesho. Hiyo nidhamu binafsi itapaswa ianze mara moja katika maisha yangu. La sivyo nitaendelea tu kuongelea nataka kukua, nataka kuongezeka, nataka kufanya vizuri zaidi katika maisha yangu ya rohoni, nataka kuendelea kuongezeka zaidi, kuwa na nguvu zaidi za rohoni. It doesn't happen kwa sababu nimeongea. Haitatokea kwa sababu nimeongea, lakini pale nitakapochukua hatua, na hasa hatua ya msingi sana, kuwa na nidhamu binafsi ndani ya moyo wangu. Sehemu zingine katika Biblia imetumia neno kiasi kama ndio Kiingereza sema self control, au katika tafsiri nyingine kusema ni nidhamu binafsi ambayo mtu anakuwa nayo. Na ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata hii nidhamu? Taongelea mambo matatu ya kusaidia kuweza kupata nidhamu katika maisha yako, ili huo moto wa uamsho ambao tunauongelea ukapate kuweza kuthibitika na kuonekana katika maisha yako. Taongelea mambo matatu ya kuweza kukusaidia kupata hiyo nidhamu. Namba moja kabisa ni kwa habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Namba moja ni kwa habari ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nilivyosema kwa habari ya self control, tunasoma katika ile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22, ambapo inaelezea kwa habari ya tunda la Roho.
Na ukisema kwa habari ya tunda la Roho, anachosema moja ya kitu anachokitamka katika tunda la Roho ni kwa habari ya kiasi, kwamba hilo ndio tunda la Roho. Aliye na Roho Mtakatifu, huyo ataweza kuwa na self control, ataweza kuwa na discipline, ataweza kuwa na nidhamu, kwa sababu Roho Mtakatifu atasema naye, atamkumbusha hapa anataka kufanya kitu fulani, Roho Mtakatifu atamwambia hapa usifanye, atamwambia hiki usitende, hiki usiongee. Hata mtu akitaka kuwaza wazo baya, Roho Mtakatifu huwa ni mwaminifu. Naweza nikasema kutoka katika uzoefu ambapo hata kuna wazo ambalo si zuri nataka kukuijia katika kichwa chako, Roho Mtakatifu anakuambia unawaza kitu gani? Hicho sio jambo la kuwaza hilo. Na hapo ni Roho Mtakatifu aliye mwaminifu ambaye anatukumbusha. Kwa Roho Mtakatifu ukiwa naye atakukumbusha, atakwambia. Biblia imesema kwamba Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake kwamba huyo Roho Mtakatifu atawathibitisha katika kweli yote, atawakumbusha yote niliyowafundisha, na yeye atawaongoza katika kweli yote. Cha kwanza itakuwa ni kwa habari ya Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kulitamka, Roho Mtakatifu ingekuwa ndio suluhu ya kila kitu. Nafikiri kila mmoja ambao tumejazwa Roho Mtakatifu tungekuwa we are perfect because the Holy Spirit is there. Mbona bado kuna watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu lakini bado wakati mwingine kuna mambo ambayo hatuoni yakienda sawa sawa? Kwani hatuoni bado wakiendelea kukua katika viwango vyao vya kiroho, ingawa wamejazwa Roho Mtakatifu, ingawa wananena kwa lugha, na kunena kwao kwa lugha wala si kwa kuigiza, ni kunena kwa lugha kuliko halisi. Lakini mbona bado hatuoni wakienda katika viwango vingine vya kukua kwa habari ya kumjua Mungu, kwa habari ya kumtumikia Mungu, kwa habari ya udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yao, ingawa wamejazwa Roho Mtakatifu, ingawa wananena kwa lugha? Kwa kipo kitu zaidi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni namba moja ambayo tunamhitaji sana, lakini namba mbili zaidi ya Roho Mtakatifu unahitaji kujikana na kujidhabihu, ambacho tutakubaliana na mimi, hata pale ambapo Roho Mtakatifu alikuja kwako hakukulazimisha. Hata siku moja Roho Mtakatifu alazimishi. Kwamba mtu akitaka kuwaza mawazo mabaya, Roho Mtakatifu akaja akwambia, akakushtua akwambia unachotaka kuwaza si jambo jema, Roho Mtakatifu hata kulazimisha. Pale itahitaji huyo aliyeambiwa kuweza kukubali kuacha yale mawazo ambayo alikuwa anayowaza, kuacha kile kitu ambacho yamkini alikuwa anataka kukitenda, kuacha kufanya kile kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya. Kwa jambo la pili ni kukubali kujikana. Roho Mtakatifu atakukumbusha, atasema na wewe, lakini je, uko tayari kumsikiliza? Na kumsikiliza Roho Mtakatifu huko ni kujikana. Kristo Yesu anafundisha, alivyokuwa anafundisha wanafunzi wake, tasoma katika ule mstari wa Luka sura ile ya 9 mstari ule wa 23, ambapo Yesu akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Haleluya, ajikane mwenyewe. Anasema ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuna zaidi ya kusikiliza tu ile sauti, kwa sababu wako watu ambao wanaisikiliza ile sauti, tena sauti inamwambia haitaka kufanya kitu fulani, na sauti inamwambia usitende kile kitu, lakini bado mtu bado anakwenda anakifanya kile kitu, anakitenda kile kitu. Kwa nini? Iko zaidi ya kuisikia ile sauti ya Roho Mtakatifu. Iko aspect nyingine ya kukubali na kukubali kujikana na kujitoa na kukubali kujikana na kujidhabihu kwa ajili ya maisha yetu binafsi. Tukitaka tuone mabadiliko katika maisha yetu, tunaongelea huu uamsho, tunaongelea kwa habari ya moto wa uamsho, mabadiliko katika maisha yetu, kutunza moto wa uamsho. Lazima tuende zaidi ya kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu, kwamba tuisikilize na tuifuate na tuitende na tukubali kuweza kujikana na kujidhabihu, kama ambavyo Kristo Yesu alisema hapa kwamba mtu lazima akubali kubeba msalaba, kujitwika msalaba wake na kumfuata. Kukubali kujidhabihu vitu ambavyo katika namna moja au nyingine, vitu ambavyo vingeleta leisure, vingeleta furaha, vingeleta furaha fulani, labda yamkini ni ya kitambo, ambao tuwe tayari kusema kwamba hapana kwa hicho kitu. Huwa napenda kusema Roho Mtakatifu, tumejaa Roho Mtakatifu. Namshukuru Mungu katika miaka yote ambayo toka nimeokoka mpaka leo. Lakini leo hii nikisema nataka kutoka hapa madhabahuni, baada ya ibada hii niende baa nikaagize kilevi chochote kwamba nikapate kunywa, si kwamba ninashindwa, na wala si kwamba Roho Mtakatifu atakuja nishike mkono kwamba nisiende kule. Hiyo uhalisia kabisa, nafahamu kwamba sitapaswa kwenda, na wala si kwamba Roho Mtakatifu hata acha kusema na mimi, atasema na mimi. Na nikitaka kwenda, si kwamba nitashindwa kwenda, wala sitakutana pale Roho Mtakatifu labda ameweka malaika wenye mapanga wa kunizuia kwenda katika kufanya hicho kitu ambacho nimekusudia kufanya. Hatafanya hivyo, nitakwenda, na kama ni kwenda hata kuagiza pombe au kwenda kufanya uovu wowote ambao nimekupanga kwenda kufanya siku ya leo, naweza nikaenda kama ni kufanyia jeuri Roho Mtakatifu. Lakini kitakachonifanya kwamba nisiende, kitakachonifanya kwamba nisifanye na kutenda kitu hicho ni kukubali kujikana, kukubali kujidhabihu kwa ajili ya Kristo Yesu. Na namba tatu tunapokwenda kumalizia ni kwa habari ya kukubali kuilipa gharama. Lazima tuwe tayari kuilipa gharama. Ni zaidi ya kujikana. Ni zaidi ya kujikana. Kujikana ni kitu kimoja, lakini kuna ile kwamba niko tayari kuilipa gharama kwa ajili ya Kristo Yesu. Kuna sehemu zingine ambazo I should be ready to lose. Lazima niwe tayari kupoteza baadhi ya vitu. Kuna kubeba msalaba, lakini kuna ile sehemu sio kubeba msalaba. Vitu ambavyo vingalikuwa ni faida kwangu, vitu ambavyo vingaleta furaha fulani, vingeleta utoshelevu fulani, vingenipa labda pesa, vingenipa mali, vingenipa kitu fulani, vingenipa sifa, vingenipa heshima katika maisha yangu, nakubali kuviacha. Kwa nini? Kwa sababu nataka kuendelea kuutunza moto wa uamsho katika maisha yangu. Sehemu nyingine ambapo hata nitakiwa na mimi nionekane kwamba na mimi ni mtu katika watu, natakiwa ni comment na mimi niko katika group la WhatsApp au niko katika kusanyiko la watu fulani, na hata mjadala ule ambao usingelikuwa wa kufaa sana, lakini nataka nionekane na mimi nipo, na mimi na wakati fulani naweza nikatengeneza mada, naweza nikatengeneza hoja, naweza nikaongea na mimi, basi naanza kutupia maneno hata pale ambapo yamkini Roho Mtakatifu amesema hapa nyamaza, usiongee neno lolote, hapa usiseme jambo lolote, lakini kwa kutaka wakati mwingine heshima nikaharibu, na ile moto wa uamsho ambao tunaongelea ukabaki kuwa ni hadithi na nadharia katika maisha yetu. Anasema katika Filipi sura ya 3 mstari wa 8, Paulo anasema naam, zaidi ya hayo na ya hesabu, anaanzia mstari wa 7, anasema lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Na namba mstari wa 8 anasema naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Mambo yote nimepata hasara kwayo. Point yangu ya mwisho ambayo ningependa kuitamka ni kwamba jinsi gani ambavyo unaweza ukapata nidhamu binafsi ni kwa kukubali kuilipa gharama. Bila kukubali kulipa gharama hakuna nidhamu binafsi. There is no self discipline. Kama hauko tayari kulipa gharama, na kama haupo tayari kulipa gharama, hii kitu tunaongelea moto wa uamsho itakuwa ni nadharia, itakuwa ni somo, itakuwa ni kitu cha kuongeleka ambacho hakitadhihirika katika maisha yangu. Nataka kuona badiliko la uhalisia katika maisha yangu. I should be ready to lose some of the things in my life. Kupoteza baadhi ya vitu katika maisha yangu kwa ajili ya Kristo Yesu. Fuatilia watu ambao walileta nguvu za uamsho katika dunia hii. Fuatilia uamsho wote ambao unaweza ukautamka, alafu angalia yule mtu aliyekuwa chanzo cha uamsho ule. Kafuatilie. Kasome katika Biblia hata ule uamsho ambao umetamkwa wowote katika Biblia kwamba waliona nguvu za Mungu zikitembea pale, ni watu ambao walikuwa tayari. Unajua mitume mpaka ule moto wa uamsho ambao tukasema wakaanza kutunza mpaka kanisa la Mungu likaendelea, walikuwa tayari kulipa gharama kiasi gani? Watu wamechinjwa, watu wameuawa, watu wameteswa, watu wamepoteza mali zao, na walikuwa tayari kwa sababu ya Kristo Yesu, kwa habari ya Injili, kwa sababu ya moto wa uamsho ambao walikuwa wameupotea. Tunataka tuone moto wa uamsho katika maisha yetu, tunataka tuone moto wa uamsho ndani ya kanisa, katika maisha yangu binafsi, katika familia yangu. Lazima niwe tayari kuilipa gharama. Lazima niwe tayari kulipa gharama. Kwa hiyo zingatia haya mambo makuu matatu ili tukapate kuweza kutembea katika na nidhamu binafsi, kwamba cha kwanza kabisa kuongozwa na Roho Mtakatifu, cha pili kabisa kwa habari ya kujikana, na namba tatu kukubali kuilipa gharama. Kwa jinsi hii tutakuwa hakika kuona moto wa uamsho ambao tunaongea aidha ukitokea katika maisha yetu, au kama tulikuwa tumeupoteza tunaurejesha katika maisha yetu, au kama tumekusha kupokea katika jinsi fulani, basi tunautunza ule moto wa uamsho katika maisha yetu. Na Bwana akubariki ukawe na siku njema, lakini kumbuka kwamba nidhamu ya uamsho ni muhimu sana, na hakika chukua hatua. Na Bwana akubariki ukapate kuwa na siku njema katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuende tukaombe tunapohitimisha. Baba, asante kwa ajili ya siku nyingine ambayo umetupa kwamba tukufanyie wewe ibada, na asante kwa ajili ya neno hili ambalo tumejifunza kwa habari ya nidhamu katika uamsho, nidhamu binafsi, ili tukapate kuona moto wa uamsho katika maisha yetu na kutunza moto huo. Baba, utakuwa pamoja nasi, na asante kwa kuwa utatupa hata courage, utatupa Bwana Nguvu ya kuweza kuchukua hatua kwa sasa ya kuwa na nidhamu binafsi, yale mambo ambayo yanahitaji nidhamu yetu binafsi kwa habari ya maisha yetu binafsi na kwa habari ya kazi yako na ufalme wako. Bwana utakuwa pamoja nasi na mtumishi wako huyo ambaye Bwana amefuatilia ibada hii, amesikia neno hili. Mfalme, ninaomba neema yako Bwana kumwezesha kutembea katika nidhamu yake binafsi, kujua kujisimamia sawasawa na neno lako ambalo tumelisoma, kusimamia mwili wake na kuendesha katika utakatifu na heshima kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo Mfalme naomba na kushukuru, amen. Bwana akubariki sana, uwe na siku njema, na nikuombe pia utatoa sadaka sawasawa na maelekezo uliopewa kwenye skrini yako hapo chini. Mungu akubariki, uwe na siku njema ya baraka unayotembea katika nidhamu binafsi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.